Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, karibu tena tukutane tuweze kupeana mahabari ya town kuhusiana na wasanii mbalimbali, lakini pia kujua lifestyle na maisha yao wanayoishi kila siku. Sasa tunaona Team Zari wameweza kumfanyia surprise kubwa sana Nasseb Junior, na tunaona surprise hii inaonekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady anamkubali sana Nasseb Junior, yani hana tatizo na mtoto huyo. Na pia kingine ni kwamba wameweza kumfanyia surprise na kuweza kuweka picha video ikimwonyesha Diamond kipindi kile wakati Diamond akiwa na Tanashadonna Okechi aliweza kumbeba mtoto huyu Nasseb Junior na kuweza kuimba naye nyimbo fulani hivi. Sasa hii ni kama ameweza kushare love, au sio? Ameweza kushare love na kuonyesha kabisa kwamba mashabiki wanamkubali sana Nasseb Junior, na tunaona ni kama walikuwa wanajaribu kutest Zari, je, kweli Team Zari wote wanamkubali Nasseb Junior? Unaona? Sasa ni kama wanajaribu kusema kwamba tujikumbushe Papa with our lil NJ. Yani tujikumbushe kidogo kipindi hicho NJ akiwa mtoto kabisa mdogo kweli kweli, yani ni mdogo kipindi hicho, na tunaona alikuwa kabla hata hajatimiza hata mwaka mmoja. Tunaona Diamond aliweza kumbeba na akiwa anaimba naye nyimbo fulani hivi huku akiwa anambembeleza. Kitu hiki kinaonekana kabisa kwamba Team Zari nao pia walikuwa wanatamani sana kuona kapo ya Diamond pamoja na Tanashadonna Okechi ikiwa inaendelea. Naweza kusema hivyo kwa sababu ni kama wanajikumbusha kwamba ilikuwaje na Diamond kipindi hicho alikuwa na rasta zake pale huku akiwa anamchezesha mtoto wake akiwa anacheza pamoja, na hii nikawa ni love kubwa sana kwa Team Zari, au sio? Sasa wakaja hapa wakasema kwamba walai Zari Nation si mzima. Mwingine anasema kwamba mwaka unakaribia hajaonana na mwanae huyu, kwa kweli ni kama hakustahili kupewa hawa watoto kabisa, kwamba mwaka unaisha hajaonana naye Nasseb Junior, hakustahili kabisa Mungu kumpatia watoto. Anyway jamani, riziki anatoa Mungu. Akajibiwa akisema kusema kweli papa, watoto waliokuwa wanapata nightmare ni T na N, au sio? Mpaka akawaimba watoto wake kwa wimbo wake wa Inama, au sio? Kwa ameweza kuwaimbia watoto wake kwenye nyimbo ya Inama, au sio? Na kaendelea hapa akisema chunguza papa, nyimbo nyingi sana anaimba, anawimba T, kila mtu anajua Mondi Diamond sana T, anamsikiza T kushinda mtu yeyote, akimaanisha kabisa kwamba Diamond na Tiffah, yani Diamond anampenda sana Tiffah na hakuna mtu yeyote, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kutokea. Wakaendelea tena mbele Team Zari, na kusema kwamba Tiffah, Diamond roho yake ni Tiffah. Mwingine sema kwamba na atawaimba tu, wale ni watoto wa kwanza ndio wanaomtambulisha kama baba, ila ndio hivyo akileta shobo tu Zari wala habembeleza, atajilelea wanaye mwenyewe, yeye abaki kulea watoto wa Petit. Kwamba Diamond na Zari hawana tatizo lolote na Diamond atawalea tu wanaye. Kwa hiyo Zari akiona Diamond analeta mieyusho, basi Diamond aendelee kuwalea watoto wa Petit. Petit ni Petit ni alikuwa ni mchumba au mpenzi wa dada wa Diamond Platnumz, anazungumzia Esma Platnumz, ambapo tunaona walibahatika kupata watoto wawili. Sasa mwingine akasema kwamba tuombe uzima, tujione watoto wanakuwa hao na unaweza asipate tena mwingine. Mungu akanusuru asijepitia wanaopitia hawa. Kwa hiyo wanaombea kuona kwamba watoto wakiwa wanakuwa katika afya bora, kwa pengine Zari the Boss Lady akaweza kuangalia ni namna gani ya kuweza kumchukua NJ siku moja, wakaweza kukaa na dada yake kule nchini South Africa. Anazungumzia Tiffah na Nasseb Junior pamoja na Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini pia tunaona uhusiano, yani uwezekano wa urafiki kati ya Zari na Tanasha unawezekana ukatokea kwa asilimia kubwa sana, yani wanaweza wakaelewana, tofauti na Hamisa Mobetto.
kuwa na urafiki na Zari. Ngoja niliweke sawa sawa. Zari the Boss Lady wakati anaachana na Simba, tunakumbuka kabisa kwamba aliweza kugundua kabisa kwamba Diamond aliweza kumpatia ujauzito Hamisa Mobetto, na tukaona interview kubwa sana Millard Ayo wakaweza kupanda ndege mpaka SA na kwenda kumfanyia interview na kusema kwamba Diamond kiukweli ameweza kufanya vitu vya ajabu. Kwa nini asingetumia hata protection ili kuweza kuhakikisha kabisa kwamba analinda legacy yake? Lakini cha kushangaza Diamond akaweza kumpatia ujauzito huyu Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ana bifu na Zari toka muda mrefu, na baada ya hapo Diamond kwa bahati mbaya anaweza kusema hakuweza kuendelea na Hamisa Mobetto kama mume na mke, bali akaenda kutoka na Kimwana kutokea pale 254 nchini Kenya. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba hili bifu kati ya Zari pamoja na Hamisa ni kubwa mno, ni kubwa sana, yani ni kubwa kwelikweli, alibebeki kweli kweli. Kwa hiyo tunaona huyu Tanasha bifu lao ni dogo sana, lakini tunaona kidogo wanampost post, kidogo wanampromote promote kwa sababu kidogo ni artist, kwa hiyo ni mtu ambaye ana matukio mengi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba uwezekano wa NJ kuungana na rafiki zake kule South Africa ni kitu ambacho kinawezekana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tunaona hata timu zao inaonekana kabisa kwamba wanambless na pia wanaona kabisa kama anaonewa Tanasha katika namna ambavyo anatunza mtoto wake. Na kingine ni kwamba Tanasha ana hustle, ana struggle kuhakikisha kabisa kwamba mtoto wake anaishi katika mazingira magumu, katika mazingira mazuri na kutokuishi mazingira magumu pasipo support yoyote kutoka kwa Diamond. Kwa hiyo tunaona kidogo wanamsema vibaya, sometimes wanamsema vizuri, sometimes wana hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu wanakwambia mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Naona mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kwa hiyo pengine labda Tanasha ni mti wenye matunda anapigwa mawe, pengine kuna kitu cha thamani sana anacho pengine Zari hana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba pengine bahati alionayo Tanashadonna Oketch isifanane na Zari, kwa sababu tunaona kupiga photocopy nazungumzia copy and paste, yani kapiga chapa pale ya Simba mule mule ikaingia mule mule. Nazungumzia Nasseb Junior kufanana na Diamond ni kama amepiga photocopy. Kwa hiyo tunaona ni kitu ambacho kinamfanya Tanasha kuwa tofauti na maex wengine wa Diamond, Zari pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu ametoa picha kabisa ya Diamond. Yani unavyomuona NJ pamoja na Diamond tunaona wanafanana sana. Na achana kufanana tu mpenzi mtazamaji, yani hata kuzaliwa wamezaliwa siku moja. Kwa hiyo ni issue kubwa sana na tunasubiria kwa hamu kuona Diamond atafanya nini Oktoba 2 kwa ajili ya mwanae Nasseb Junior. Kwa hilo ndo la leo, Zari amuita NJSA kuweza kumfanyia party ya birthday, maybe inaweza kutokea, hakuna lolote lisiloshindikana chini ya jua. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.